بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الثاني توحيد الألوهية. Vigawanyo vya tauhidi ni vinne. Tauhidul rububiyya ndio ya mwanzo, ya pili tauhidul uluhiyya. Qala rahimahullah, tauhidul uluhiyya huwa ifradullahi fi af'alil ibad, ni kumpwekesha Allah katika matendo ya waja. Ibada wanazozifanya watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo tauhidul uluhiyya. Qala wa ma'nahu sarfu jami'i anwa'il ibadat, ni kufanya sampuli zote za ibada, min dhabhin, iwe ni kuchinja, wa nadhrin, na kuweka nadhiri, wa duain, na kuomba, wa tawakkulin, na kumtegemea Allah, wa khaufin, na kuogopa, wa rajain, na kutarajia rehma zake, wa inabatin, na kurejea kwake, wa raghbatin, na kupenda pepo na neema, wa rahbatin, na kuogopa adhabu, wa khashyatin, na kumwogopa Allah, wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibadat lillahi wahdahu la sharika lah, na nyinginezo katika sampuli za ibada kumfanyia Allah peke yake, hana mshirika. Hii ndiyo inaitwa tauhidul uluhiyya, ibada zote kumfanyia Allah peke yake, la sharika lah. Hii ndiyo tauhidul uluhiyya. Qala Allah ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na yeye kitu chochote. Waqala ta'ala, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Mola wako kwamba msimwabudu isipokuwa yeye peke yake. Waqala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah asema sijaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi, ay liwahiduni, ili wanipwekeshe mimi kwa kuniabudu. Ndiyo lengo la kuumbwa majini na watu, liwahiduni wa amuruhum wa anhahum, na waamrisha mambo na nawakataza mambo mengine. Hili ndiyo lengo la Allah kuumba watu na majini. Wa hadha huwa maana ashhadu an la ilaha illa Allah, na hii ndiyo maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndiyo tauhidul uluhiyya na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, ifradullahi fi af'ali al-ibad. Qultu walladhina ankaru hadha alqisma humul mushrikuna qadiman walquburiyuna hadithan. Yaqulu Sheikh Al-Usabi, wale wanaokana sehemu hii na sampuli hii ya tauhidul uluhiyya ni washirikina wa zamani na hawa kuburiyun wanaoabudu makaburi hivi sasa. Walladhina ankaru hadha alqisma, wanaokanusha sampuli hii ya tauhidul uluhiyya, humul mushrikuna qadiman, ni washirikina wa zamani. Wao walikuwa wakiabudu masanamu yao, wakakataa kusema la ilaha illa Allah kwa sababu watajifunga wamwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo wakakataa hivyo, wakawa wanaabudu masanamu yao, wakapinga hii tauhidul uluhiyya. Hao washirikina wa zamani, walquburiyuna hadithan, na wale wanaoabudu makaburi hivi sasa. Hawa pia ni kwamba wamepinga tauhidul uluhiyya, sababu wanaabudu maiti, wanakwenda makaburini na kuwaomba wale maiti moja kwa moja. Hawa wanapinga tauhidul uluhiyya na ni ushirikina wao huo, kuwaomba maiti badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, sampuli zote za ibada afanyiwe Allah peke yake, la sharika lah. Hii ndiyo tauhidul uluhiyya. Wazi? Athalithu, sampuli ya tatu, Katika sampuli hizi nne za tauhid, tauhidul asma'i was sifat ni kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake. Tauhidul asma'i was sifati huwa ifradullahi bima samma bihi nafsah au sammahu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumpwekesha Allah kwa majina aliyoiita nafsi yake au aliyomuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa ifradullahi bima samma bihi nafsah, ni kumpwekesha Allah kwa majina ambayo ameiita nafsi yake mwenyewe, amejiita majina hayo. Kwa hiyo kumpwekesha Allah kwa majina hayo, au sammahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au majina ambayo mtume wake amemuita kwa majina hayo, au wasafa bihi nafsahu, au sifa ambazo Allah ameisifu nafsi yake kwa sifa hizo, au wasafahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au sifa ambazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemsifu. Kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia nafsi yake au mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia Allah kwa sifa hizo, min ghairi takyifin, bila kuzifanyia namna sifa hizo, wala tamthilin, wala kuzifananisha na kitu kingine, wala tahrifin, wala kuzibadilisha, wala ta'tilin, wala kuzikanusha. Kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake bila kuzifanyia namna, kwamba sifa yake Allah, sifa ya uso wake ni kama uso kadhaa, kufanyia namna kwamba namna fulani ndiyo uso wa Allah, bila kufanya hivyo, wala kuufananisha na kiumbe chake, wala kubadilisha kwamba uso sio maana ya uso ni dhati, bila kubadilisha, wala ta'tilin, wala kukanusha pia sifa zake. Hii ndio itikadi ya Ahli-Sunna wal Jamaa, kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake bila kuzifanyia namna wala kuzifananisha na viumbe vyake wala kubadilisha maana yake wala kukanusha maana yake. Kama qala ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Hakuna aliyefanana na Allah, hakuna kitu ambacho kimefanana na Allah. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, kuamini hivi kwamba Allah anasikia, lakini sio kwamba ana masikio na yeye kama sisi. Allah amethibitisha kwamba mwenyewe anasikia, wa huwa as-sami'u al-basiru, mwenye kuona. Lakini je, aona kama tunavyoona sisi? La, hatujui. Unaona, lakini tunathibitisha sababu mwenyewe amethibitisha katika Qur'ani, wa huwa as-sami'ul basir. Wa qala ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. At-tawassul bi asma'illahi al-husna ni katika sunna, kujikaribisha kwa Allah kupitia majina mazuri ya Allah. Hii ni katika sunna. Hii ipo hiyo tawassul bi asma'illahi al-husna, hii ipo na ni katika sunna. Kwa hiyo walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Ya Rahmanu irhamni, tawassul kwa jina la Allah Ar-Rahman. Ya Rahimu irhamni, kupitia majina haya ya Allah. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, wawacheni wale wanaopinga katika majina yake kwamba watalipwa kwa hayo wanayokuwa wakiyafanya. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Yakulu Sheikh rahimahullah, wa innama nuthbitu lahu kulla ismin wa sifa warada fil kitabi au sunnati thabita ala alwajhi alladhi yaliqu bijalali rabbina. Tunathibitisha kila jina Na kila sifa iliyokuja katika kitabu cha Allah au hadithi zilizothubutu kwa njia inayofanana na utukufu wa Mola wetu. Tunathibitisha majina haya ya Allah na sifa hizi za Allah zilizokuja katika Qur'ani au hadithi zilizothubutu, tunathibitisha kwa njia inayofanana na utukufu wa Mola wetu Azza wa Jalla. Qala fanu'minu bi annahu yasma'u wa yubsiru wa yatakallamu mata sha'a wa bima sha'a wa annahu mustawin ala arshihi istiwa'an yaliqu bihi. Tunaamini kwamba Allah anasikia, anaona, anazungumza, anasema anapotaka, wa bima shaa, na lolote analolitaka, na kwamba yeye amelingana sawa juu ya arshi yake kulingana sawa kunakofanana naye. Tunathibitisha haya. Kwa nini? Sababu mwenyewe amethibitisha haya katika Qur'an. Kwa vile mwenyewe amethibitisha haya, sisi hatuwezi kukanusha, hatuna haki ya kupinga. Allah amethibitisha sifa zote hizi, amethibitisha katika Qur'ani kwamba asikia, aona, asema popote anapotaka, lolote analolitaka, mustawin ala arshihi istiwaan yaliqu bijalalihi. Yote tunathibitisha kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe ameyataja katika Qur'ani, kama qala ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman amelingana sawa juu ya arshi yake. Kwa hiyo hapa hatuna haki ya kupinga kusema hapana, hakulingana sawa. Kwa nini sasa? Mwenyewe kasema hivi, ni wasema sio kwamba istawa amelingana sawa, istaula. Wasema maulama wa lugha, hakuna katika lugha ya Kiarabu istawa kwa maana istaula, ametawalia. Hakuna katika lugha ya Kiarabu istawa bi maana ala wartafa, lakini kwamba istawa ina maana istaula, hakuna katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni hivi hivi, Arrahmanu ala al-arshi istawa, wala si aya moja, ni aya kadhaa kama tulivyosoma huko nyuma kuthibitisha sifa hii ya istiwa'ullahi ala arshihi istiwa'an yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi. Qaida, asma'ullahi wa sifatuhu tawqifiyya. Huu ni msingi. Sheikh anasema majina ya Allah na sifa zake ni tawqifiyya, yani yameshawekwa, huwezi ukaongezea au ukapunguza katika majina au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Asma'ullahi wa sifatuhu tawqifiyya, ay la nusammi rabbana illa bima samma bihi nafsah au sammahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Hatumuiti Mola wetu isipokuwa kwa jina ambalo ameiita nafsi yake au alimuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukaongeza jina sema hili tumuiteni Allah kwa jina hili, sasa tumuiteni Allah al-Murabbi. Umelitoa wapi hilo al-Murabbi? Limo katika Quran na Sunna? Halimo. Usimuite Allah kwa jina hilo. Umeelewa? Kwa tunamuita Allah majina yale ambayo ameita nafsi yake katika Qur'ani au Mtume sallam amemuita jina hilo. Wala nasifuhu illa bima wasafa bihi nafsahu, wala tumsifu isipokuwa sifa ambayo ameisifia nafsi yake au wasafahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au ambayo mtume wake amemsifu nayo. Sifa zile alizothibitisha mwenyewe katika Qur'ani au mtume wake sallam, tunamsifu kwa sifa hizo. Huwezi ukamsifu Allah kwamba Allah ni fundi. Allah ni fundi. Allah ni fundi, umeitoa wapi sifa hiyo? Huwezi ukamsifu Allah kwa sifa unayotaka wewe. Hapana, haitakiwi hivyo. Asmaullahi wa sifatuhu tawqifiyya, zimeshawekwa, huwezi ukaongezea wala ukapunguza katika majina wala sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kaida katika majina ya Allah na sifa zake kwamba ni tawqifiyya. Faida, asmaullahi wa sifatuhu tanqasimu ila qismaini, majina ya Allah na sifa zake yanagawanyika sehemu mbili. Awalan, ma la yutlaqu illa ala Allahi wahdahu, kuna majina na sifa ambazo haitwi isipokuwa Allah peke yake. Ma la yutlaqu Illa ala Allahi wahdahu. Kuna majina na sifa ambazo haitwi isipokuwa Allah peke yake. Mithla Allah, Allah hili ni jina ambalo linahusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ar-Rahman kadhalika. Ar-Rabbu bil alifi wal lami fi rabbi. Ar-Rabbu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anaitwa Ar-Rabbu kwa alif na lam. Ama Rabbu, Rabbul Bait, Rabbu Sayyara, hii ina maana mwenye nyumba, Rabbul Bait. Rabbul Mazraa, mwenye shamba. Rabbu bila ya alif na lam, unaona eh? Hii ina maana mwenye. Lakini Ar-Rabbu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ar-Rahman ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah ni Allah peke yake. Huwezi ukaita mtu mwingine au mtoto ukamuita Allah, mtoto wako amuita Allah, la yajuz, haifai. Mtoto wako amuita Ar-Rabbu, haifai. Kwa hiyo haya ni majina ambayo haitwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Thaniyan, ma yajuzu itlaquhu ala ghairi Allah, kuna majina na sifa ambazo yajuzu kumuita asiyekuwa Allah, mithla Rahim, Malik, Aziz, Karim. Haya yajuzu kumuita mtu sifa hizi, hizi ni sifa. Kwa hiyo yajuzu kumuita mtu kama fulani ni Rahim, ni mpole mwenye rehma, fulani ni Karim, ni karim sana, atoa sana pesa zake. Hii yajuzu hii. Na Allah amemsifu mtume wake pia kwa baadhi ya sifa hizi katika mwisho wa suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Unaona sifa amemsifu Allah, anamsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa sifa hizi yajuzu kumsifu asiyekuwa Allah. Faida ukhra, ankara almushrikuna ba'dha asma'illah, washirikina wamepinga baadhi ya majina ya Allah, mithla arrahman, mfano wa hili jina la arrahman washirikina wamelipinga. Ankara almushrikuna ba'dha asma'illah mithla arrahman, washirikina wamepinga baadhi ya majina ya Allah kama hilo arrahman, kama qala ta'ala wa hum bidhikri arrahmani hum kafirun, na wao kwa kutaja jina la arrahmani wanakufuru, wanalikanusha. Wa hum bidhikri arrahmani hum kafirun. Wa qala ta'ala wa hum yakfuruna birrahman, na wao washirikina wanakanusha jina arrahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab, sema yeye ndiyo Mola wangu, huwa Arrahman ndiyo huyu huyu Mola wangu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alayhi tawakkaltu, juu yake tu nategemea, wa ilaihi matab, na kwake yeye ndiyo kurejea kwake watu wote. Kwa hiyo jina la Rahman ni katika majina ya Allah. Qul ud'u Allah au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Wa amma al-Jahmiyya wal-Mu'tazila wal-Ash'ariyya wal-Maturidiyya wal-Abadiyya faqad ghayyaru wa harrafu fi asma'illahi wa sifatihi kullu firqatin bihasabiha. Ama Jahmiyya na Mu'tazila na al-Ash'ariyya na al-Maturidiyya na al-Ibadiyya, hao wamebadilisha majina ya Allah na sifa zake. Kila kikundi kimebadilisha kulingana na kikundi chao na fikra zao na maoni yao. Hivi ni katika vikundi mubtadia vya kibid'a hivi, aljahmiya walmu'tazila, wote hawa si ahlus sunna wal jamaa. Hawa ni vikundi katika vikundi vya Waislamu, lakini haviko sawa katika itikadi zao, haviko sawa katika itikadi zao. Kwa mfano al-Ash'ariyya na al-Maturidiyya na wengineo wale al-Kullabia wanathibitisha baadhi ya sifa, sifa nyingine wanazifanyia taharifu. Baadhi ya sifa za Allah wanathibitisha, lakini nyinginezo wanazibadilisha maana yake. Wanathibitisha sifa saba: sifa ya uwezo, sifa ya kutaka, sifa ya uhai, sifa ya ilmu, Sifa ya maneno, sifa ya kusikia, ya kuona, wanathibitisha hizi. Nyingine zote wanazibadilisha badilisha maana yake. Unaona eh? Sio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa hawa vikundi hivi. Wengine kina Aljamia ndiyo majina ya Allah yote wao wanaya, sifa za Allah zote wanazikanusha. Allah hana sifa ya ilmu, hana sifa ya uwezo, sifa zote wanazikamisha. Jahamia Jahamia wao sifa zote hawazikubali kabisa sifa za Allah. Kwa hiyo hawa kullu firqatin bihasabiha, kwa kubadilishaji na kukanusha baadhi ya sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun, Mola wako ndiye atakayepambanua baina yao siku ya kiyama katika hayo waliokuwa wakikhtalifiana. Kwa hiyo hawa sisi hatuwahukumu, lakini sisi tuwahukumu kwamba ni wapotevu. Sasa adhabu ya Allah hatujui Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawaadhibu vipi, lakini hawako sawa, wako nje ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa vikundi hivi. Hivi kavitaja baadhi tu ashekha hapa, lakini kuna vingi ambavyo viko nje ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa katika masala haya ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. الرابع من أقسام التوحيد توحيد المتابعة. توحيد المتابعة وهو أن نفرد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الاتباع، ni kumpwekesha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata, kwamba anayestahiki kufuatwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hii inaitwa tauhidul mutabaa, tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, na hii tauhidul mutabaa, kumpwekesha mtume wa Allah kwa kumfuata. Fala nattabi'u illa iyyah ittiba'an mutlaqa, hatumfuati mwingine isipokuwa yeye, kumfuata mutlaqan, kusikofungwa na sharti yoyote. Amma ghairuhu, ama asiyekuwa mtume, fayuttaba'u ittiba'an muqayyadan bima yuwafiqu shar'a, asiyekuwa mtume anafuatwa kufuatwa kulikofungwa na kuwafiki sheria. Asiyekuwa mtume ni kina nani? Maulama, duat, hao wanafuatwa wakiwa wanawafiki sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipinga nao wakienda kinyume hawafuatwi, wakienda kinyume cha sunna hawafuatwi hawa maulama na duat. Kwa hiyo hawa wanafuatwa biqaid. Qaidi yenyewe ni kwamba wawafikiane na sheria na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa huruma. Qul ati'u Allah war rasul, sema mtiini Allah na mtume. Fa in tawallaw, wakikataa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah hawapendi makafiri. Waqala ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni mtume lichukueni mlitekeleze. Wama nahakum anhu, alilokatazeni, fantahu, liwacheni. Wattaqullah, mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah adhabu yake ni kali. وقال تعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Anayemuasi mtume baada ya kumbainikia muongozo sahihi, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini, akafuata njia nyingine isiyokuwa njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Wa hadha huwa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan rasulullah, Kujisalimisha na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Qala sharih al-aqida at-tahawiyya safha 200 bitahqiq al-Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.